Shafii yule comedian aliingia pale kwenye interview. Shafii alikuwa na matatizo na mwanamke wake. Sikilizani, kuwa na matatizo na yule mwanamke wake, kwamba familia ya yule mwanamke imemuozesha kwa mtu ambaye ana uwezo.
Eh,
Mambo yale yale aliyomkuta Dulivani ndio yeye amemkuta. Uongo?
kweli ni kweli.
Sasa yule kamuita kafanyia interview, kumfanyia interview Shafii
Mm.
pale ofisini, walichukua picha ya yule dada na kuwekwa pale picha ya yule dada.
Mm.
Simu ikapigwa na mume wa yule dada, bwana halo halo, habari salama bwana, mimi huyu mke wangu naomba hiyo picha ifutwe na asihusishwe mke wangu kwenye drama hizo. Kiukweli, kwa sababu hamjampigia simu, sisi tukaamua ile jambo lifutwe.
Karibu.
Ndio, ndio.
Oh, mmenidharau, kwa nini content imefutwa? Asubuhi kaamka hajaja kwenye kipindi, kesho yake kaandika barua la kuacha kazi. Unaandikaje barua kuacha kazi ofisi yako haijui? Andika barua apelekee Chiala kule, naye ahakikishe kweli umeachwa kazi, ulipe na madeni, uondoke kwa amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Alipe na anawadai.
Anadaiwa sana madeni.
Mm.
Sema anadai tangu mwezi wa 2025.
Hivyo wewe unakaje sehemu ambayo una madeni
Ndo hapo
Ndio maana watu wengi
tangia Disemba?
unaishije?
wamemkataa, wamemuona Diva muongo. Alafu wengi wasema
Toka Disemba wewe unakaje sehemu ambayo unalia njaa kila siku?
Wewe unaishije leo mwezi wa sita? Uongo bana.
ndo hapo bwana wa maana huna.
Eti toka nakwambia hivi, ukiona sehemu ambayo haina riziki wewe teremka, ondoka.
Mi Juma umenifurahisha vipi?
Ofisi yangu nimefungua ofisi yangu.